Yaani ubebe Koran. Kama wewe ni Mkristo mwezidie, ukuje na Biblia tuombee baba, na ukiomba omba ukiwa na imani, usiombe juu unataka kuomba. Omba ukiwa na imani, ukijua ile kazi yenye tumefanya hapa. In fact ile kitu yenye imefanyika hapa leo, hiyo ndio result tunaenda kupata huko Ethiopia on Saturday ama Sunday, tukiamka Sunday, hiyo ndio result yenye tunaenda kupata hapa. So mkiomba muombee baba, mkilala muombee baba, kabla uweke bugali kwa mdomo uombee baba. Hiyo ndio kitu nataka kuomba tu peke yake. Juu baba ametoa Kenya, ametoa hii Kenya mbali. Before Mr. Speaker, before nimalize, kuna speaker wa kwanza alikuwa ameongea hapa, akaongea mambo ya siasa ya Nairobi. Unajua sisi sote ni watu wa Nairobi. Na ukiongea siasa ya Nairobi, lazima uongee watu wote wenye wanaishi Nairobi. So kama kuna mtu ambaye anajidai ameshikwa mkono na baba, ambaye kazi imeshinda, ambaye ni Sakaja, kazi imemshinda na bado anatarajia baba amshike mkono ili achukue kura za 2027, nataka kukuambia hiyo kazi bure. Kuna candidate mwenye atakuja wa ODM. Kuna mmoja ametoka hapa amesema hata kama huna kijana huwezi ukaanza kuomba kijana kutoka nje akuje kukuchimbia kaburi. Hiyo nayo hatuwezi tukakubali. Kwa ODM tuko na vijana, tuko na akina Saka, tuko na akina Babu Owino, tuko na huyu MP wa Westlands na kuna senator wa Nairobi ambao ni vijana barubaru, wanastahili kupatiwa ticket, wapatiwe kazi. Kama kuna mtu baba anastahili kushika mkono ni mtu kutoka ODM, si mtu kutoka kwa UDA. Achukue mtu wa ODM hata kama ni Babu Owino hapa, hata kama ni nani, amwambie Babu Owino tosha, ama Sakaja, yani Sifuna tosha. Hii Nairobi iongozwe na watu wenye wako na akili, si mtu mwenye hana certificate. Sakaja ako na party certificate peke yake. Sasa mnataka kuongozwa 2027 na mtu mwenye ako na party certificate tena? Hana papers za shule, ako na party certificate. So tuangalie 2027 tunapigia nani kura sisi kama watu wa ODM. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Ndio.